Wewe Yesu wa Tongaren,
Amza Yesu. Amina. Maana kazi ni yake Mwenyezi Mungu.
Kama ni mwana amejitoa mwanga, eh?
Ni mambo ya ibilisi.
Sisi kama watumishi wa Mungu tumemlani.
Mtatusi na kumbe wanatusi Yesu.
Unapaswa kujua kwamba Mungu ni mmoja peke yake.
hakika watahukumiwa. Na wale watakao nikataa.
Wacha ninyamaze.
Hiyo ni ufala ya watu.
Amina.
Anataka kujilinganisha na Yesu.
Wangefurahi waseme hakika Yesu amerudi.
Yesu ni mmoja tu huyo peke yake ambaye tunamwabudu.
Na ibilisi hamuwezi Yesu.
Tunalaani Yesu katika jina la Yesu Kristo. Ni wachungaji.
Kwanza kabisa wewe Yesu wa Tongaren, unapaswa kujua kwamba Mungu ni mmoja peke yake. Yeye ndiye alikuumba na yeye ndiye alituumba sisi. Tunamjua Mungu peke yake. Hayo mengine ni sarakasi.
Muongeleshe kama kijana.
Wacha ninyamaze. Yes.
Kwa hivyo ukipewa dakika 2 na Yesu wa Tongaren kumaanisha atakumbana na ajali ama vipi?
Nitamwekelea tu hii Biblia na abadilike na kuwa mtoto wa Mungu. Ache tabia anafanya. Yes.
So unakubaliana na mafunzo yake?
Nakataa. Mungu ni mmoja peke yake.
Unakubaliana naye kwamba hakuna mahali iliandikwa Yesu atasulubishwa mara ya pili?
Nakataa.
Unakataa.
Mambo yake mimi nakataa.
Ujumbe wako kwa wale ambao wanamwabudu, sababu anaabudiwa.
Yesu wa Tongaren anaabudiwa kabisa. Ujumbe wako kwake.
Anasema hao kondoo wamepotea. Kama walikuwa wanaenda hivi wageuke, warudi.
Ama wachinjwe wakulwe.
Wamtafute Mwenyezi Mungu mara ya pili. Yes.
Yeye alisema kwamba Pasaka si mwezi wa 4, ni mwezi wa 7.
Yes.
Kauli yako kwake?
Yule hata sijui nimwambie nini.
Wewe ni msanii soka.
Yule amechanganyikiwa. Tuachane na story ya yule Yesu wa Tongaren. Mambo yako kabebe msalaba wako mwenyewe. Yes.
Haya.
Huyo mtu amechanganyikiwa mahali kwa njia kubwa na amepotea. Huyu amepotea. Huyu hata pasipo kusulubiwa, sisi kama watumishi wa Mungu tumemlani yeye. Hakuna mtu anachukua nafasi ya Mungu. Tumemlani kabisa huyo, huyo yake imekwisha. Hata pengine hiyo siku isifike, yeye atakuwa pengine Mungu amemuondoa, kwa maana anataka kujilinganisha na Mungu.
Kwa hivyo asulubishwe.
Mimi naamini hapa, anyway, mimi naona hivi. Kwa hivyo, yeye kama ni mwana amejitoa mwanga, anataka kujilinganisha na Yesu, aende kwa msalaba.
Asulubishwe Julai.
Na mimi najua ya kwamba ni Yesu ni mmoja ambaye alikubali shida zetu na akapepa makosa yetu yote akasulubi. Yesu ni mmoja tu huyo peke yake ambaye tunamwabudu. Na kama Yesu atunga yeye amesema yeye anataka wewe Yesu asulubiwe.
Alafu swali.
Na
Unauliza salamu.
Mchungaji, niko na swali. Yesu wa Tongaren alisema kwamba hakuna mahali imeandikwa kwa Biblia kwamba Yesu akirudi atasulubishwa. Wewe umesema kama anajiamini ni yeye asulubishwe. Sasa ni kipi cha ukweli?
Unajua mara ya kwanza nimesema huyu mtu amechanganyikiwa. Niko na ndugu yangu kama kuna jambo anaweza changia. Naona inamuuma sana.
Ndugu yangu, niko na swali kwako. Ukipewa dakika 2 na Yesu wa Tongaren sasa hivi unaweza mwambia nini?
Hakuna kitu naweza mwambia.
Na unaweza mfanyia nini?
Huyo ni kumwachanisha tu hivyo.
Iwapo unapata wanasulubisha Yesu wa Tongaren, utamsulubisha wewe?
Hata siwezi songea huko, sababu Biblia inatuambia ni damu ya Yesu Kristo ilikuja kuondoa kila kitu, so ilitosha kila kitu.
Kwa hivyo sio damu ya Yesu wa Tongaren.
Sio damu ya Yesu wa Tongaren. Hakuna kitu kwa Biblia pahali tunapata wameandika Yesu wa Tongaren. So sisi tunafuata Biblia kama Wakristo, si maneno ya mtu. Huyu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, si ya Yesu wa Tongaren.
Sasa ujumbe wako kwa wafuasi wa Yesu wa Tongaren ni gani?
Ni ujumbe wangu kwa watu waache kupotea, wafate maneno ya Biblia takatifu. Na hii Pasaka ni ile Pasaka ya ambayo Yesu Kristo alisulubishwa na akakufa tena akafufuka kwa ajili ya dhambi zetu na kutuokoa dhambi zetu.
Pastor Cup. Maoni za
Kwa hivyo pia nao wakiamini katika huu ufufuo wa Yesu Kristo wa mwaka huu, pia nao maisha yao yanaweza kuwa sawa kuliko kuamini Yesu wa Tongaren.
Kulingana na yeye anasema imeandikwa kwa Biblia kwamba Yesu akirudi ataoa azae. Ni ukweli?
Yesu tukiangalia kwa Biblia kuna mahali Yesu mwana wa Mungu pahali alizaa. Na tukiangalia kwa Biblia katika kitabu cha Isaya chapter 53 verses 4 Huyu ni Yesu ambaye Isaya alikuwa anatoa fununu hata kama bado hajazaliwa. Na kile ambacho Isaya aliongelea pale kuhusu Yesu ni ile kitu yenye ilifanyika. Kwa hivyo siamini kama hata na wao ni Biblia takatifu ambayo wanafata maneno yenye iko pale.
Pia nawatakia Mungu awape mafunuo wagundue nini kipo duniani.
Salamu za Yesu. Amina. Furahia Mwenyezi Mungu sisi wote.